Ili kupunguza gharama za matibabu hususani kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, wananchi wameshauriwa kujenga tabia ya kupima afya zao mara kwa mara ili kuweza kuyabaini mapema. Ushauri huo umetolewa na mganga mkuu wa jiji la Tanga, Dr. Jair Kanga, wakati wa uzinduzi wa zoezi la upimaji wa afya bure kwa magonjwa yasiyopewa kipaumbele lililofanyika katika kituo cha afya cha Ngamiani jijini Tanga.
Sasa changamoto kubwa ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ukiyapata, yapo kwenye kundi la magonjwa ya muda mrefu tunaita chronic diseases, ambayo yanachelewa kuingia, yakikuingia yanachelewa sana kufanya nini? Kutoka. Hivyo magonjwa haya mtu anakaa kwa kipindi kirefu akipata tiba, hivyo yana cost implication. Na ndio maana hata serikali yetu imeweka kwamba watu wote wenye chronic diseases huduma hizi zitolewe bure.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha magonjwa yasiyoambukiza mkoani Tanga, Dr. Ali Buke, amesema toka zoezi la utoaji wa huduma bure lilipoanza tayari watu 2000 wameweza kupimwa na waligundulika na viashiria vya magonjwa mbalimbali na tayari wameanzishwa tiba.
Mpaka sasa hivi takriban watu 1700 tumekwisha kuwapima, na katika hao 1700 tumegundua kwamba kuna watu ambao wamekuwa wameathirika, waliopimwa wenye hali duni ya lishe, hali nzuri ya lishe, unene uliozidi, unene uliokithiri na shinikizo la damu au high blood pressure. Sasa katika kufanya hivyo, watu wengi walikuwa hawajijui kwamba wana tatizo, lakini baada ya kufika katika vituo vyetu ambao tunafanya kliniki, basi wamegundulika kwamba wana hii shida, na hivyo basi wanajitokeza wakisikia kuna shughuli kama hii.
Hata hivyo, wananchi wa jiji la Tanga wameipongeza serikali kwa kuja na zoezi hilo la upimaji afya bure, kwani wameweza kubaini magonjwa mapema kabla hayajaweza kuwaathiri.
Naomba pia kwa watu wengine ambao wamesikia tangazo hili au wameona, kwa hiyo nao wajitokeze ili waje kupima afya zao, wajue miili yao iko vipi na afya zao ziko vipi. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri kwa mtu kujitokeza ili kujua afya yako iko vipi, kuliko kukaa kusubiri mpaka unakuwa maradhi yanakushika kwa nguvu, alafu ndo unakwenda hospitali unakuwa tayari umeshachelewa.
Furahi kwa kweli kwa huduma nzuri zinazopatikana Tanga, tunajitahidi sana, na pia napenda sana kuwashauri wagonjwa wenzangu wote ambao wanajisikia wawe huru kujitokeza kuja katika huduma za afya.